High, you spread my wings and fly me to the sky. I feel so alive, it's like
Salimu pamoja na mashehe na waumini wengine wa dini mlioko hapa. Asalamu alaykum. Wa alaykum salam. Shehe wa mkoa, nimeona nifike hapa nilete salamu za ofisi ya mkuu wa mkoa. Ninajua kwamba huwa tuna utamaduni wa kila mfungo wa Ramadhani na tumejenga utamaduni wetu mzuri tu na tumekuwa tukitekeleza katika mkoa wetu wa kufuturisha, na mimi na washukuru sana zile taasisi zote ambazo zimekuwa zikitufuturisha. Ilikuwa ni nia vile vile ya ofisi ya mkuu wa mkoa tufuturishe, lakini tulipokaa na kwamba kila siku hazilingani kulingana na changamoto zake, lakini tukasema pamoja na changamoto zingine zozote ambazo tumekuwa tukishughulika nazo, bado tutekeleze ule utamaduni. Kwa hiyo tukaona utamaduni wa sasa hivi tutekeleze kwa namna nyingine, sio kila siku utamaduni tuliozoea. Na kwa hiyo nilikuomba nikasema leo nakuja hapa na hapa tulete vitu vichache. Ni vitu ambavyo sio vya kutosheleza mahitaji, lakini ni ishara ya kuonyesha upendo ambao tumeendelea kujenga. Kama tulivyosema, mfungo wa Ramadhani ni wa Waislamu kwa misingi ya dini yake, lakini bahati nzuri sana umeanza kujenga utamaduni wa watu wote, na kwa hiyo mfungo wa Ramadhani karibu unakuwa wa watu wote, sio Waislamu tena. Waislamu tu utakuwa wao wakiwa msikitini, lakini wakitoka nje ya msikiti mfungo wa Ramadhani ni wa Watanzania. Ndio sababu sasa tumekuwa na kupitia njia hiyo tumejenga umoja, tumejenga upendo. Basi na sisi tukaona katika upendo huo, tunajua kuna nyakati tunavyoitana tunaenda kupata chakula, lakini kuna wasioweza kufika. Kuna wasioweza kufika, kuna ambao pengine kwa namna moja au nyingine hawajitokezi. Basi tukaomba tulete vitu hivi hapa kama mchele kiasi cha kilo 100, maharagi kiasi cha kilo 50, sukari kiasi cha kilo 50 na katoni za mafuta. Kwa kweli shehe, tunajua kazi yako nzuri unayojenga katika mkoa huu na wala hatuna mashaka yoyote. Sisi tukishakufikishia vitu hivi tuna amani kabisa, na tunaomba vifike pale ambapo unaona kwa kufanya hivyo tutaendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupatia mfungo mwema wa Ramadhani. Kwa namna utakavyokaa wewe na mamlaka zako, wala hatukupangii. Tunaomba sadaka hii wafikie watu ambao unafikiri ikiwafikia itakuwa heri kwa Mwenyezi Mungu.
Sisi tukushukuru sana Mkuu wa Mkoa wa Simiyu, mzee wetu Anamringi Macha na ofisi yako nzima kwa ujumla ya mkoa kwa ajili ya kutuletea futari hii ambayo itawafikia watu tofauti tofauti. Tunajua katika makundi yetu ya kijamii ni kwamba watu hali hazilingani, na nafikiri hata sadaka yenu inakuwa imekusudia zaidi ya wale watu wasiojiweza kuweza na wao angalau kufaidika na kuwepo kwa ofisi ya mkuu wa mkoa. Na sisi tuseme kama ulivyosema kwamba ni kidogo, lakini si kidogo, hiki ni kikubwa, kwa sababu sadaka inaangaliwa moyoni, moyoni na nafasi yako. Lakini tuseme ni kingi sana kwa sababu kitawafikia makundi ya watu tofauti tofauti. Binafsi nitumie nafasi hii tena kukushukuru sana kwamba kwa moyo huu ulionao Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, na kwa namna ambavyo unaweza kujali shida za watu wengine. Anayetoa sadaka manake amekusudia kugusa shida za watu wengine, na kama ni hivyo basi tunaamini kwamba kwa kupitia sadaka hii basi sisi tuna kuombea dua kwa Mungu, wewe pamoja na wasaidizi wako wote. Mungu awalipe kwa hiki mlichokitoa, lakini pia awazidishie na kuziba na mbadala kwa pale mlipotoa.